Leo tumepata ugeni wa balozi Mheshimiwa Jovica kutoka nchi ya Serbia ambaye amekuja hapa mamlaka ya kuendeleza biashara nchini Tanzania. Lengo ni moja, kuweza kuwaunganisha wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wa Serbia katika kubadilishana uzoefu wa namna bora ya kuwezesha biashara hizi. Tumeongelea masuala ya kuwawezesha wakulima, lakini wawekezaji katika mnyororo wa thamani wa kilimo na mazao ya kilimo. Tumeongelea namna bora ya kushirikiana katika sekta ya viwanda. Kwa hiyo wakulima wanaolima mazao yanayohitaji kuhifadhiwa vema kabla ya kusafirishwa nje ya nchi wakae tayari. Serbia iko tayari, TanTrade itawaleta pamoja wanaotaka kusafirisha mazao ya nyama na samaki na matunda. Sasa solution nakuja, tushirikiane kuyawezesha yaende nje ili kuongeza thamani ya mazao haya.
Truly believe we can do a lot of good things together in the next time, and basically in agriculture, IT industry, about science, we can do a lot of things together. Tanzania has the biggest free lakes, a lot of ground, and a huge potential to be the first country in East Africa and Africa as well. I will do my best to put the Tanzania and Serbia on the same table to working together.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.